هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, alhamdulillah tunirudi baada ya Ramadhan kwa silsila yetu Maisha ya Furaha. Vitu gani vitatusaidia baada ya Ramadhani tuwe katika njia ya kheri na haki? Alhamdulillah rabbil alamin, Allah katujalia sikukuu tukaimaliza kwa furaha na salama ya rabbil alamin. Nataka kukuulizeni, kila mmoja aulize, vipi hali zenu baada ya Ramadhan? Vipi hali ya moyo wako baada ya Ramadhan? Vipi hali ya ibada yako baada ya Ramadhan? Ibn Jauzi anasema katika kitabu chake Tabsira, ya man waffa fi Ramadhan, yule mtu alikuwa sawasawa katika Ramadhan, ala ahsani hal, la tataghayyar ba'dahu fi Shawwal, usibadilike baada ya hiyo katika mwezi wa Shawwal. Subhanallah, unimalizika mwezi wa Ramadhani almubarak, na alipasi yule kapasi, na Rabbi atujalie katika wale watu walipasi na walifeli. A'udhu billah, a'udhu billah, Allah situjalie katika wale watu walifeli. Na sasa tuko katika mwezi wa Shawwal. Mwezi wa Shawwal mwezi wa 10 katika miezi alhijri, na huu mwezi ndo mwezi wa tunaanza katika zile miezi ya alhajj. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alhajju ashhurun ma'lumat. Alhajj ashhur ma'lumat, yani kuna miezi ya alhajj. Miezi za alhajj Shawwal na Dhulqa'da na Dhulhijja. Yani yule mtu ana nia ya alhajj anakuwa anaweka hii nia yake alan katika hizi miezi za alhajj. Na jina ya Shawwal yani al-irtifaa. Al-irtifaa yani ile kitu kiko juu. Warabu walikuwa wanasema ikikauka matunda na zara, wanasema ni panda kheri, inakuwa juu kheri. Na walikuwa Warabu fi jahiliya kabla alislam walikuwa hawapendi kuoa au kufanya aqdi ya nikah katika mwezi wa Shawwal. Walikuwa yani wanaona kama nuksi, lakini ilivyokuja Islam ikatoa hii. Katika Islam hamna kitu unasema hii nuksi au huyu mtu au huyu mnyama. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda khairi, alikuwa anapenda alfala, alikuwa anapenda maneno mazuri na maneno tayyib, na alikuwa anapenda husnu dhann. Akamuoa Ummana Aisha radhiallahu anha katika mwezi wa Shawwal, na pia ilikuwa dukhla katika huu mwezi wa Shawwal. Na Imam an-Nawawi katika Sharh Sahih Muslim alizungumzia ino inapendezewa kufanya aqd ya nikah katika huu mwezi wa Shawwal kwa sababu wawache ile walivyokuwa katika aljahiliya, kwa sababu hizi siku na ila Allah subhanahu wa ta'ala anaweka qadari yake katika hizi siku na qadha ya Muslim, na almafrud Muislamu asiwe anawasema katika siku za Allah subhanahu wa ta'ala aseme hii siku nuksi, hii sipendi kufanya hivi, haifai. Na subhanallah, huu mwezi wa Shawwal unaanza kwa kitu kikubwa sana, unaanzia kwa sikukuu. Na sikukuu yani tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, na Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia tunimaliza ibada ya kufunga na ibada ya kusali qiyam na ibada ya Quran, na tunazungumzia hizi neema na furaha. Qul bifadli llahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Subhanallah, na nilikuwa nasoma al-aya al-karima, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha ba'da quwwatin ankatha. Wanasema hii aya inno alikuwa yuko mwanamke katika Quraish hayuko sawa, na alikuwa ana shona ile nguo mpaka anachoka, kisha mwisho wa mchana ana fungua ile nguo aliishona. Subhanallah, aliifuma mwenyewe, kakaa anaifuma anaifuma, akaifungua ile uzi. Na hii inaonyesha yule mtu subhanallah kama alichoka katika Ramadhani akafanya ibada, kisha akaja katika Shawwal akaharibu kila kitu. Kama yule mtu alikuwa anashona hii nguo kisha anaifuma, baadaye akaifungua ile uzi yote. Subhanallah. Katika mushkila kubwa na wiki ya hatari, ile wiki ya kwanza baada ya Ramadhani, kwa sababu sisi tuko katika vita na shetani. Shetani anarudi kwa nguvu na ataanza kukwambia chelewesha kidogo sala, wacha zile nafila ulikuwa unazifanya. Ulikuwa unataka kutoa sadaka, ushatoa nyingi sadaka katika Ramadhani, haihitaji utoe sasa hivi. Ataanza kukwambia kila kitu baadaye, au usifanye sasa hivi, au chelewesha, mpaka utaanza kudondoka katika hali mbaya sana. Kuna mmoja min salihin anaitwa Bishri al-Hafi, aliambiwa inno kuna watu wanaabudu Allah subhanahu wa ta'ala bas katika Ramadhan, ikiisha Ramadhani wanawacha ibada. Akasema hawa watu wabaya sana, hawajui Rabbil Alamin ila katika Ramadhani. Na subhanallah, katika mwezi wa Shawwal mafrudh bani Adam akumbuke inno aendelee katika taa, aendelee katika kufunga. Kufunga iko Qurani haitaondoka, misikiti ziko na ajri haitakatika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ije mauti. Ndio hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikatuambia tufunge sita katika Shawwal. Kasema sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan, yule mtu kafunga Ramadhani yote, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha ala tul akafunga sita katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahr, anakuwa kama kafunga mia umri yote. Allahu akbar. Ibn Rajab rahmatullahi alayhi anasema maneno mazuri, anasema urudi ufunge baada ulikuwa ushafunga, yani urudi sasa hivi katika ulikuwa unifunga katika Ramadhani, kisha urudi ufunge tena katika alama ya qubul ya saumu yako ya Ramadhani. Lana Allah subhanahu wa ta'ala akikubali amali ya abd, anakujalia ufanye amal ingine ya khairi na ibada na taa lillah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ulama wa salaf walikuwa wanasema nini? Yule mtu anamwabudu Ramadhan, anaabudu Ramadhan, kwa hiyo Ramadhani ishaondoka. Na yule mtu anaabudu Rabbil Alamin, Allah subhanahu wa ta'ala hai, hafi. Allahu akbar. Kwa hiyo Rabb Ramadhan, Mungu wa Ramadhani ndio yeye Mungu wa Shawwal, ndio yeye Mungu wa kila siku na kila miezi. Subhanallah, mafrudh inno nitoke katika Ramadhani iwe nibadilika kitu ndani yangu. Almafrudh Ramadhan, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Alisema as-salawatu al-khams, sala zile tano, na Ijumaa mpaka Ijumaa, nikiwa nasali Ijumaa mpaka Ijumaa, na Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhan ila Ramadhan, mukaffirat lima bainahum. Allah subhanahu wa ta'ala anatusafishia madhambi mabain yao. Idha shtunibat al-kabair, kama hujafanya kabira, maasi yale makubwa. Kwa hiyo lazima ufikirie inno uendelee katika taa. Subhanallah. Na ibada ziko aina mbili, ibada shairia, yani ibada kama kufunga na kusali na zaka na haji inaitwa ibada shairia, na ibada taamulia. Ibada taamulia ile nakuwa nafanya ibada baina yangu mimi na watu, yani na msaidia mtu, nafanya sadaka na akhlaq nzuri, Namfurahikia mtu na kuwa bashasha na zungumza na mtu vizuri. Hii inaitwa ibada taamulia. Mafrudh ukitoka baada ya Ramadhani, mafrudh ile ibada ulikuwa unaifanya iwe inaathir katika ibada yako ya kutaamulia ile uko na watu, haudanganyi, unasema kweli, hamuudhi mtu, unayo akhlaq na watu nzuri. Subhanallah, haina faida kama mtu anasali, ana alama katika uso wake ya sala na yani shakli yake, yani mtu wa dini, lakini maneno yake mabaya, ana roho yake mbaya, haina faida. Maana yake ile ibada yako haijaathir. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Yani huyu mtu yule anasali, mafrudh ile sala kama kaisali sawasawa itaathir, itamwacha mlaini, anazungumza na watu, maneno yake mazuri, ile sala kama sawasawa. Kwa hiyo kama ukimwona mtu anafanya ibada na yani anasali sana, anafunga sana, lakini akhlaq yake mbaya na watu, subhanallah, maana yake ile ibada haijaifanya sawasawa na haijafanya kazi yake ile ibada. Kufunga, nilikwambieni katika hadafi ya kufunga taqwa, shukr, rushd. Kama hujafikia taqwa katika kufunga, maana yake ile ibada ya kufunga hujifanya sawa sawa. Subhanallah. Kwa hiyo mafrudh ibada iwe inasafisha moyo zetu, inatahir nafsi zetu, ina kuwa katika nafsi zetu na roho zetu zinakuwa safi. Subhanallah, kama crystal. Allah subhanahu wa ta'ala anasema lan yanala Allaha luhumaha wala dimauha walakin yanaluha taqwa minkum. Hii katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala anaisema kuhusu haji. Time wale watu wanachinja ile udhiya, anasema Allah hata chukua nyama zake wala damu zake, lakini anaichukua ile, anapata ile taqwa. Taqwa iko wapi? Iko katika moyo zetu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith hatizami katika sura zetu wala mwili zetu, lakini anatizama katika moyo zetu na amali zetu, na amali yetu ile ndani yake nini? Ittaqwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaambia masahaba ittaqwa hahuna, ittaqwa hahuna, huku anawaonesha pahali wa moyo. Kwa hiyo subhanallah, katika mwili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iko nyama, hii nyama ikisalihika mwili wote unasalihika, na ikifasidika mwili wote unafasidika. Hii nini? Moyo. Na moyo ndo mfalme, moyo ndo mfalme, na mikono na mwili ndo watu wa ile mfalme. Yule mfalme akiwa na sawasawa, jeshi yake na watu wake wote watakuwa katika al-istiqama. Anasema al-Imam al-Busairi, idha halat al-hidaya fi al-qalb, yani ikishuka hidaya katika moyo, nashatat lilibada. Allah, utaona mwili wako unafanya ibada. Subhanallah. Kwa hiyo mafrudh niweke hii maana inno moyo ndo muhimu, na muhimu sana ni nia na al-ikhlas, na niweke kila amali yangu kwa sababu ya Rabbil Alamin. Amali yoyote, amali ya qaul au amali ya fi'l. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala lillahi dinul khalis, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu dina. Kwa hiyo muhimu jiddan nione mimi baada ya Ramadhan, hali hii ibada ilinifanya mimi katika Ramadhan iniathir katika moyo wangu, iniathir katika akhlaq yangu, iniathir katika vipi niko na watu na akhlaq zangu na watu. Kisha tunakuja Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Bani Adam anaweza daima anafanya nafila, lakini hafanyi labda wengine, a'udhu billah, Hafanyi faridha sawa sawa, lakini utamkuta anafanya nafila. La, haifai. Katika alhadith alqudsi Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Ma taqarraba ilayya abdi bishay ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu ilayhi. Hamna kitu unakuwa unaifanya Allah anaipenda kama ile faridha yake. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukubali nafila kama hujaifanya faridha sawa sawa. Na Allah anasema katika alhadith, anasema wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Ushafanya faridha sawa sawa, sasa unaenda katika nafila, hata uhibbu, mpaka nampenda. Akifanya ile faridha sawa sawa, kisha akaanza kufanya nafila, anaifanya mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anampenda Allah. Kwa hiyo nitizame kwanza katika faridha zangu, nione iko sawa sawa vipi sala zangu, vipi zaka yangu, vipi kufunga niliona, yani nitizame ile Ramadhani ninipite ile, vipi nilikuwa mimi, hali yangu vipi, subhanallah. Kisha nione nilifanya sunna, nilifanya wajib, nilifanya mustahab, niliwacha haram, niliwacha makruh, niliwacha manhiyat. Lazima hizi zote nizichunguze, nizione. Tab, vipi nitazijua? Kwa ilmu. Muhimu jiddan niwe nayo ilmu, kwa sababu nifahamu zote hizi, subhanallah. Kwa hiyo muhimu jiddan uwe unajua kitu gani muhimu katika dini, kwa sababu nikifanye. Na hii inaitwa qaida al-awlawiyat, vitu muhimu fa muhimu fa muhimu. Kuna watu anafanya ibada zote lakini hana bir kwa mamake na babake. La, muhimu nini? Baba na mama kabla ya, yani nikifanya faridha yangu kisha nakuja baba na mama baada ya faridha. Kwa hiyo taib, ikija kitu sunna au nafila na baba na mama wanataka kitu, nifanye baba na mama kabla. Hii inaitwa fiqh al-awlawiyat. Kitu gani muhimu fal muhimu. Nione Allah subhanahu wa ta'ala, hii hauwezi kuifahamu ila kwa ilmi. Kisha subhanallah, tunakuja muhimu jiddan alilm. Vipi itakuja alilm? Itaniweka baada ya kujua alilm, itaniweka katika njia ya istiqama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Njia ya istiqama yani niwe katika njia sawasawa. Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu anasema istaqamu fi'lan kama istaqamu qawlan, yani wako katika njia sawasawa maneno yao na vitendo vyao. Kisha muhimu jiddan nijue adui wangu nani. Watu wanafanya adui na family na rafiki. La, huyu sio adui wangu. Adui wangu Allah subhanahu wa ta'ala kanambia nani adui wangu, lakini watu hawataki kufanya adui na huyu. Adui wangu shetani. Inna shaitana aduwwun lakum. Adui wangu nani? Shetani. Na almafrudh mimi nijue ndo huyo adui mkubwa, na nipigane naye na niwe naye katika vita mpaka siku ya mwisho nitatoka katika hii duniani. Adui wangu sio ndugu yangu, adui wangu sio mtu katika family, adui wangu shetani. Ndo hii muhimu, na nafsi yangu ikiwa mbaya ndani yangu, hii ndo adui. Subhanallah. Tizama huyu shetani anaona kafungwa mwezi mzima, Alana anatoka anaona watu wanaghufiriwa, wanisamehiwa, wanitolewa. Vipi atakuwa hali yake? Atasema, na yeye aliapia kama atawaingiza bani Adam wote motoni. Subhanallah. Kwa hiyo atafanya, atajahid, atafanya juu chini akudondoshe katika masia, atafanya kila njia akufanyie ushuke katika ile mustawa ya ibada ulikuwa katika Ramadhani. Ajaribu juu chini ugombane na watu, ufanye mashakil, kwa sababu upoteze thawabu za ibada zako zote zile ulizifanya katika Ramadhani. Adui wangu nani? Shaitan. Huyu ndo adui wangu, sio katika mtu katika family wala rafiki wala ndugu yangu. La, adui wangu ndo shaitan. Tayib, vitu gani vitanisaidia niwe katika njia sawasawa baada ya Ramadhani? Kuna vitu ukivifanya utakuwa katika njia sawasawa. Kitu cha kwanza, Usali sala zako zile tano katika time yake, time yake, na ujue time gani za sala. Kuna watu hajui time ya sala, hajui time ya salat alfajr, hajui time ya sala. La, nione nisali ile sala zangu tano katika time zake. Namba mbili, Alquran. Alquran, subhanallah, kitu muhimu nilikuwa nasoma katika Ramadhani. Alquran Allah subhanahu wa ta'ala kaishusha kwa sababu tuisome, tuifahamu, tuidabbar. Alquran iko katika Ramadhani na baada ya Ramadhani. Nisome kama nilikuwa nasoma juzu 2 katika Ramadhani au juzu 3, nisome juzu 1. Kama siwezi kusoma juzu 1, nisome hizb. Kama siwezi kusoma hizb, nisome safha 2 au 3. Kwa hiyo nijitahid, subhanallah, nisome Alquran Karim. Tab, kama sijui kusoma, niingie madrasa ya Quran, nijifundishe kusoma. Tab, kama mimi najua kusoma, niweke nia ya kuhifadhi Alquran Karim na nifahamu Alquran Karim. Aibu bani Adam, unafikia umri haujahifadhi la sura la aya la haujui, na wewe unajua kusoma. Subhanallah. Kwa hiyo nijitahid niwe katika majlis za Qur'ani Karim, yani tafute madrasa, yani tafute mwalimu anisaidie kusoma. Na yule mtu alianza khitma katika Ramadhani na hajaimaliza, kwa nini haumalizi? Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo Allah Rabb ya Ramadhan na Rabb wa kila miezi. Subhanallah. Kwa hiyo ukisoma wewe Qur'ani Karim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa harfan fi kitabillah, yule mtu anasoma harfu moja anayo hasana. Subhanallah. Na hii hasana anayo inakuwa 10. Sisemi alif lam mim harf, walakin nasema alif harf moja, lam harf na mim harf. Kwa hiyo ona alif unapata hasana, hii hasana inakuwa 10, mim inapata hasana. Takhayal wewe ajri ngapi usipoteze ajri ya Qur'an Karim baada ya Ramadhani. Kisha dhikr Allah subhanahu wa ta'ala, jitahid baada ya Ramadhan uwe unasoma adhkar sabah na almasaa, dhikr ya kulala, dhikr ya kutoka katika nyumba, dhikr zote zihifadhi, dhikr ya istighfar, dhikr ya daiman, ulimi wako uwe unamdhkuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuja mwanaume kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna sha'air al-islami qad katharat, mambo mengi sana katika Islamu na dini inakuwa nzito kwangu, uniambie kitu nishike, fa akhbirni bi shay atashabbathu bih. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yazalu lisanaka ratiban min dhikrillah, ulimi wako uwe mlaini na kwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kisha tayib, kitu gani itanisaidia katika hivi vitu vyote? Hamna kama urafiki wa kheri. Daiman uwe katika rafiki wa kheri, chama ya kheri. Mchague yule mtu atakusaidia katika taa, atachukua mkono wako mpaka utaingia aljanna. Subhanallah, kwa sababu rafiki wako ndo dini yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ala dini khalili, wewe dini yako nini? Ndo dini ya rafiki yako. Subhanallah, rafiki Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Al-akhilla ba'dhum yawma idhin adu illa almuttaqin, wale marafiki wanakuwa adu ila wale watu muttaqin. Rafiki yule wa kheri katika dini atakuwa ananikumbusha kwa tufunge, tutoke, twende darsi. Akisikia kitu aya nini atakuwa ananikumbusha. Kwa hiyo unakumbushana. Subhanallah, atakuombea katika dhahri alghaib. Rafiki jiddan muhimu anakusaidia katika kheri. Kisha muhimu muhimu muhimu, uwe unayo majlis ya ilmu, uwe unayo majlis ya ilmu, uende muhadhara, uende dars, mtu unamsikiliza daiman, unamfuatilia. Unayo darsi ya Qur'ani, darsi ya muhadhara, darsi ya ufahamu ilmu, ufahamu dini yako muhimu. Uwe unayo la katika mwezi mara moja au katika wiki. Na sasa masha Allah, hata kama hutaki kutoka, ukifungua subhanallah simu yako Darsi, muhadhara zote zinafika na wewe uko katika nyumbani kwako. Lazima niwe nayo ilmu. Subhanallah, alilm nur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakadhalika auhaina ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri ma alkitabu wala aliman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah kaita ilm nur. Allahu akbar. Na pia dua na listi'ana billah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ihfadhillah yahfadhuk. Subhanallah, ukimhifadhi Allah, Allah anakuhifadhi. Dua, Allah subhanahu wa ta'ala anasema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Man lam yas'alillah ghadaba alayhi, yule mtu amuulizi Rabbil alamin, hamuombi Allah anashusha ghadhabu yake, a'udhu billah. Na katika hadithi ya Sayyidina Anas, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema daima, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dini. Sayyidina Anas akamwambia Rasulullah, tuniamin kwako na tunakuamin na ile ulikuja pia tuniamin, kitu gani tutaogopa? Akamwambia unaogopa moyo. Subhanallah, ziko katika vidole ya Rabbil Alamin, anazigeuza kama anavyotaka. Yani unaweza kuwa mara katika hidaya Muislamu sawa sawa, mara unakuwa katika nifaq, mara unakuwa katika kufur, a'udhu billah. Kwa hiyo muombe Allah subhanahu wa ta'ala, dua akujalie katika dini ya haki, akujalie uko katika istiqama, akujalie uko katika hidaya, akujalie uendelee katika taa baada ya Ramadhani mpaka unakufa. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua yake alikuwa anasema Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Na pia katika hadithi ya Sayyidina Shaddad ibn Aus, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia ya Shaddad ibn Aus, idha kanaza an-nas adh-dhahaba wal-fidda, watu wanachukua dhahabu na fidda na wanazikuwa nazo, wewe chukua hizi maneno haya. Natamani kila mtu ahfadhi au aiandike hii dua. Allahumma inni as'aluka athabata fi al-amr wal-azimata ala ar-rushd wa as'aluka shukra ni'matik wa husna ibadatik wa as'aluka lisanan sadiqan wa qalban saliman wa as'aluka min khairi ma ta'lam wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam wa astaghfiruka lima ta'lam innaka anta allamul ghuyub. Subhanallah. Na ujue kitu muhimu sana, ujue kama alama inna Allah subhanahu wa ta'ala akukubalia taa yako katika Ramadhan, inno una daiman unaendelea katika ibada, unaendelea katika taa, unaendelea kufanya khairi. Nilikwambieni Allah subhanahu wa ta'ala akiku'tiq minan nar, aku'tiq minan nar, yani khalas hauingii moto, hauingii, jina lako linafutwa. Ukiwa unatiq siku ya Ramadhan, tayib, utakosa, lakini utafanya khairi, utafanya mema, utaendelea, utafanya taa mpaka na kuchukua insha Allah kwa khairi na husn khatima. Hii alama sio alama unatoka katika taa unafanya maasi, la, muhimu jiddan inno nitoke katika Ramadhan na katika moyo wangu iko taqwa, iko shukr, iko rushd. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Salatan taftahu lana biha abwab alkhairi wat-taysir wa tughliqu biha anna abwab ash-sharri wat-ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.